Adimini atakuwa mimi pamoja na shekhe wetu Shekhe Hussein Sembe peke yake. Na sababu za kufanya hivyo ni kwamba kuanzia sasa grupu hili litakuwa linapokea vitu ambavyo vinahusiana na madrasa Darul Qawaid, lakini pia grupu hili litakuwa linapokea mambo yanayohusiana na msikiti wa Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Lakini pia jambo jingine ambalo nimelifanya, nimefungua watu kuwaalika katika grupu, kwa sababu nataka nianze kusomesha kitabu cha Al-Jisru baada ya kuwa kimetoka tena chapa nyingine, chapa ya pili ambayo imetoka mwaka huu ina ziada. Kwa hiyo nitalazimika kukisomesha tena kitabu hichi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na ndio maana sasa nimefungua watu kualika, kwa maana ya kwamba wewe unaweza ukamtumia mtu linki moja kwa moja ajiunge na grupu hili kwa ajili ya kukisoma kitabu hiki. Kitabu hiki kitaanza na utangulizi, na pengine nikaanza utangulizi haraka iwezekanavyo. Baada ya utangulizi ndio tutaanza kukisomesha. Kwa yoyote ambaye anaona pengine kuna ndugu yake anataka kusoma au alishakisoma kitabu hiki, kumbuka kulikuwa kuna chapa ya kwanza ambayo ni hiyo unaiona mbele yako hapo, lakini sasa pana chapa ya pili ambayo ndio hii unaiona mbele hapo. Kwa hiyo tutakuja kueleza ni ipi tofauti kati ya chapa ya mwanzo na chapa ya sasa. Kwa hiyo sasa ni fursa hii ya wewe kuchukua linki hii na kutumia ndugu zako ili waweze kujiunga, tukaanza kusoma pamoja. Kwa hiyo hayo ndio yamesababisha mimi niwanyime baadhi yao uadimini ili usiweze kurusha chochote humu, lakini kwa heshima nikamwacha shekhe, kwa sababu yeye anaweza akatumia fursa mahala ambapo tumekosea kwa njia moja au nyingine, akatukosoa au akatupa ushauri wa moja kwa moja au ushauri wa kupitia private. Kwa shekhe hilo linafaa na ni jambo la sawa. Kwa insha Allahu taala, karibuni tutaanza kusoma kitabu hiki cha Al-Jisru kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tutaanza na utangulizi kabla ya kuingia kwenye kitabu chenyewe. Kwa haya machache nitaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.